And gentlemen, put your hands together for
Chekatu, Chekatu.
Give it up for Ndaro! Let's go!
Okay, asante sana. Hii battle kisheria za nchi iko halali kabisa, sijui kwa upande wa dini sasa. Kwa sababu tunaingilia kazi ambazo hazituhusu. Mungu kaumba watu, kaweka limit ya siku za kuishi. Sisi tunashindanishwa kuwachekesha muongeze siku za kuishi. Kwa hiyo hilo ni kosa. Okay, tuendelee. Okay, nataka tu share experience juu ya masuala ya ugenini siku ya leo. Unajua unapokuwa ugenini hautakiwi kuwa huru kabisa. Hautakiwi kuwa huru. Na ikitokea umekuwa huru au imetokea labda wale wenyeji wamekwambia bana wewe jisikie nyumbani, lazima uhisi tu ni mtego huu. Kuna ile situation labda wametoka wote, wameacha kipesa fulani mezani hivi. Wewe kama mgeni unakuwa na kazi kuu mbili. Kwanza wewe usiichukue. Lakini pili ni kutia ulinzi mtu mwingine yeyote asiichukue. Sasa kipindi unaendelea kuichunga ile pesa, ikatokea labda wakawa wametoka wote, wewe ukabaki. Lazima ulinzi uendelee. Sasa inatokea labda bahati mbaya umetoka afu bi mkubwa karudi, kaichukua ile pesa. Kwa sababu wewe ulikuwa unaichunga, ukirudi utaiulizia. Sasa hilo ndo kosa. Unafika hivi ile hela ilikuwa mezani hapo iko wapi? Bi mkubwa atakujibu, kumbe ulikuwa unaitolea macho baba. Tungechelewa kidogo tulikuwa tunakuta vumbi. Kwa kitu kama hiki hapo. Na ugenini kama unachukiwa upendwi, lazima utafutie visababu tu, lazima. Hata mzee anaweza kama ametoka kwenye shughuli zake, kwa wema tu ukamwambia mzee, shikamo malaba, pole na mihangaiko. Kwa mimi nahangaika. Mimi natafuta chakula naita humu ndani, mnaona mimi nahangaika, si ndio? Kwa hiyo unatafutia visababu. Na unapoenda ugenini ili ujijue kama we ni mgeni rasmi au ni wa kawaida tu, mtu wa hovyo, utajua kupitia mifugo. Ngoja niwape picha. Utajua kupitia mifugo. Ukiona upo ugenini, umekaa nje mnaongea, alafu kuku pale hawaonekani kabisa. Ah, bro, wewe ni rasmi. Kuku bata hawaonekani. Lakini kama wewe uko ugenini umekaa pale, bata wanapita mbele yako, kuku wanapita hivi kabisa. Wanajua kabisa hatuwezi kufa kisa huyu mjinga. Wanajiamini kabisa. Kuna namna hata kuku kuna wageni unajua hawaelewekagi. Huu ni rasmi au sio rasmi? Hawaeleweki yani. Kwa hata kuku wana namna fulani wanachungulia. Kinaanza kama anakuja labda jogoo. Anapita, aikuta sio rasmi. Oh, njooni, kumbe ni kandalo bwana. Wanaanza kustuana. And nataka ni share experience juu ya wachungaji. Unajua uchungaji ni kazi ambayo ina limitation sana ya kazi za kufanya. Na sio kazi tu. Kuna baadhi hata vyakula ukiwa mchungaji huruhusiwi kula kabisa. Unaweza kuwa mchungaji yani umeamua kwa ajili ya afya tu, afya, kutengeneza mwili. Ukapita maeneo fulani, ukaamua upate alikasusu au supu ya pweza. Sasa waumini wakipita pale, wakikuona wanahamisha mawazo. Mama mchungaji jioni ya leo. Wanajua kabisa ameisha. Na sio kwenye vyakula tu, sio vyakula tu. Hata kwenye kuna baadhi ya ndoto mchungaji ukiwa hutaki kuambia waumini. Sababu tunajua binafsi kabisa mimi ninavyojua, mimi ni Mkristo. Namna pekee ya kukomesha ndoto mbaya ni kwa njia ya maombi. Hasa ashumu wewe kama mchungaji umeota unanyongwa. Hiyo nguvu ya kuwasimulia waumini unatoa wapi? Ina maana una hausali. Na vile vile kuna taratibu zimewekwa sana hapa duniani. Mimi naamini kila taratibu ina umuhimu wake. Kwa sababu hebu imagine kwenye ndege ingekuwa taratibu zake ni sawa na kwenye gari, ingekuwa inatupa stress sana. Hebu imagine mpo kwenye ndege hivi angani, mimi naona kuna faida ya marubani kutosikilizwa. Yaani sisi maabiria hatusikii rubani wanaongea nini. Hebu imagine uko juu kwenye ndege umetulia hivi, afu ghafla mnamuona kama rubani anahangaika. Ghafla mmoja analopoka, kama ishachanganya njia hivi. Haujakaa vizuri, mnashuhudia rubani anachukua parachuti anaweka mapajani hivi. Lazima ujiulize parachuti la nini? Na parachuti huwa linatumika angani tu.
Na kuna washikaji, yani kuna washikaji akimwona star, mshikaji yani mjanja mjanja akimwona star hawezi kuambia nimekutana na star fulani, atajua tabisha tu. Wana mbinu yao ya kutumia kuwaonesha washikaji kama amekutana na star. Mbinu wanaoitumia kwenye story mwenyewe utaelewa, wanatumia madhaifu ya yule star kukusimulia wewe. Unasikia, ah, mwanangu, kamera zinadanganya. Okay, thank you, thank you so much guys.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu,